Uliyeumba mbingu na nchi, na kwa hekima zako vyote vikafanyika. Kwa uweza wako tukaishi na kudumu. Kwa mamlaka yako Baba ukatuchukua tena katika mikono yako. Na leo hii Baba tunakuita Baba katika maisha yetu, nawe ukatuita sisi kuwa wana katika maisha yetu. Twalibariki jina lako na kulitukuza kwa ajili ya siku njema na saa nzuri ambayo Bwana unatuweka chini ya miguu yako. Kwa lolote lile ambalo Bwana tumekwenda kinyume nawe, Bwana Baba, tuko mbele zako bado tukisihi wewe kwa uweza wako wa pekee ukatubebe kama watoto. Na wacha rehema zako zikadumu katikati yetu zikiendelea kututengeneza na kutusimamisha. Hata asubuhi ya leo tuko mahali hapa ili kulisikia neno lako ambalo wewe Bwana umekusudia kusema nasi, ili Baba maisha yetu yakabadilike. Ukaendelea kututengeneza, kutuimarisha, kutusimamisha katika wokovu wetu. Kwa uweza wako wa pekee Baba, twajitiisha chini ya mkono wako ulio hodari, chini ya mamlaka yako na chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Kila nafsi iliyoko mahali hapa ninachukua nafasi hii kuitiisha chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, chini ya neema yako, ili Baba ukapate kutusikizisha yale ambayo yatokayo katika madhabahu yako. Katika jina la Yesu Kristo naomba ukanitumie kama mjoli ambaye Baba nisiye na faida mbele zako, lakini kwa utukufu wako Baba imekupendeza nisimame kuweza kusema na kanisa. Weka maneno yako katika kinywa changu ili Bwana ukapate kutukuzwa wewe katika kila neno litakalotoka katika kinywa changu. Roho Mtakatifu kasimame katika nafasi yako ukituhudumia, ukitufundisha. Karibu kapate kusema nasi kwa utukufu wake Mungu Baba. Malaika mnaotumika katika neno mkatuhudumie pia kwa utukufu wako Baba. Twajitisha chini ya mkono wako ulio hodari sasa. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, na kanisa tuseme amen.
Amen.
Amen. Mshangilie Bwana kwa makofi. Haleluya.
Amen.
Glory. Nimegundua kanisa hili halijuagi kupiga makofi. Sasa mimi sijui mkifika mbinguni mtafanyaje, ama hamna mpango wa kwenda? Yaani hili ni kanisa ambalo nimekutana nalo halijui kupiga makofi. Halijui kumshangilia Kristo. Sasa hatuna kazi nyingine mbinguni isipokuwa ni hiyo. Kwa hiyo ni vizuri ukaanza mazoezi sasa. Amen. Haleluya. Usifike kule ukaanza kushangaa shangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwema na ni mwaminifu, ametupa neema tena ya kukaa maguuni pake siku ya leo. Niliomba nikabidhiwe madhabahu mapema kwa sababu kuna maombi ambayo tulitaka tuyafanye wiki iliyopita tukashindwa kuyakamilisha kwa sababu ya muda, na nilitamani leo niweze kumaliza hichi kipengele cha kikwazo. Na kila kipengele tunachokwenda nacho hatima yake lazima tumalize na maombi ili tuweze kuvuka katika eneo hili. Kwa hiyo nilitamani kwa neema yake Mungu leo ituwezeshe kuweza kuvuka hapo. Wacha Roho wa Mungu achukue nafasi yake, kama itampendeza basi na iwe hivyo. Wiki iliyopita tuko katika somo letu la ukombozi ambalo ndio tunajifunza siku za Jumapili. Na wiki iliyopita bado tuko kwenye kipengele chetu cha vikwazo ambavyo tulisema kwamba vikwazo ni asilia. Sasa mimi naomba nimuulize Kimu. Kimu, kwa nini ulihama huku mbele? Naomba nianze na wewe leo. Ama umekubaliana na roho ya usingizi?
Hapana.
Sasa mimi ndo nilikupeleka nyuma. Mnakumbuka? Mimi ndo nilimpeleka nyuma siku ile. Sasa naona amehamia. Sasa umekubaliana naye nini? Mmeshakuwa marafiki?
Kuanzia sasa naikataa. Kuanzia sasa nimeshaikataa.
Si unajua roho zinakujaga hivyo, ndio maana hili ni fundisho tayari hapo. Kahama moja kwa moja. Sasa roho usingizi akasema nimekupata sasa. Huku nyuma nani atakuona ukilala? Haleluya.
Mungu sana.
Amina. Maana naona umehamia. Tunaendelea na somo letu la kikwazo, na tulisema kwamba kikwazo ni asilia, kwa sababu vikwazo ni vitu ambavyo ni asili vilivyoumbwa, ni sehemu ya uumbaji wa Mungu, ama kati ya vitu ambavyo ni uumbaji wa Mungu, basi hivyo huwa vinatumika kama kikwazo, na shetani huwa anavitumia kama vikwazo kwa ajili ya kutushikilia, kutuharibu, kuturudisha nyuma, kutuzuia tusifike katika, tusipate ule mpenyo ama kufikia mahali ambapo Mungu ametukusudia tufikie.
Tumepita katika mambo mengi, tumeangalia vitu vingi sana kupitia vikwazo, na juzi hiyo wiki iliyopita, Jumapili iliyopita, tukawa tunaangalia jinsi ya kukabiliana na vikwazo. Hilo ndio eneo ambalo tulikuwa nalo, jinsi gani ambavyo tunaweza tukakabiliana na vikwazo baada ya kuvitazama vikwazo katika mapana yake kwa sehemu. Maana tungeendelea zaidi, nafikiri tungechukua hata mwezi mzima tukiangalia vikwazo tu. Lakini kwa sehemu ambayo Bwana ameweza kutufundisha, tumefika mahali tunataka kuangalia jinsi ya kukabiliana na vikwazo hivyo na hatua zake, kwamba ni zipi ambazo zimeweza hata zinakuwa hatua zipi mpaka zinamfikisha mtu kwenye uharibifu. Hatua gani zinazochukuliwa ama shetani anapotumia asili ya uumbaji wa Mungu kwa ajili ya kumwekea mtu kama kikwazo. Sasa zile hatua zinazokwenda ama zinazotembea ama zinazofanyika mpaka mtu anafika mahali ambapo yeye shetani alikusudia mtu huyo afike. Tukasema wiki iliyopita kwamba mtu unaweza ukawekewa kikwazo Kibaha lakini ukaangukia Mbeya, kwamba ni safari ndefu. Unaweza ukajishangaa ukawekewa kikwazo leo lakini kikakuangusha miaka mitatu inayokuja, lakini wewe hujui. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukamsikia Roho Mungu anasema, labda mtu akakwambia, mtumishi akakwambia kaa vizuri. Kwa sababu nini? Kwenye ulimwengu wa roho alishaona. Lakini wewe sasa hivi unaona kila kitu kiko vizuri. Sasa wewe unashangaa, nimeambiwa nikae vizuri, kwa maana yake nini? Mbona mimi niko sawa? Kumbe tayari kuna kitu kilishaanza kutengenezwa kwa ajili yako. Kwa hiyo kwa sababu hukioni kwa macho ya damu na nyama, inakuwa sio rahisi kuelewa. Kwa hiyo inafika mahali baada ya mwaka mzima ama baada ya miezi 6 ndio unashangaa unakuta umeanguka. Na wakati huo utakapoanguka hautajua kwamba kulikuwa kwa kikwazo wakati fulani. Wewe utaona tu kwamba ni sasa hivi, sasa hivi shetani alijiinua. Kumbe kuna mahali ambapo kikwazo kilianzia. Kwa hiyo tukaangalia, tulikuwa na vitu vitatu ambavyo vilikuwa vimetusimamisha ama vimetuongoza kwamba usimtazame shetani kwa mtazamo wako wewe unavyofikiri, kwamba ukamuona shetani kama ni ndugu yako, ukamuona kama ni wa kawaida. Sio wa kawaida, maana yake saa yoyote anaweza akatumia chochote kwa ajili yako na kikakuangamiza. Kile ambacho unachokiona kwamba ni cha kawaida kwako kinaweza kikageuka kikakuharibu na kumaliza. Hawa aliona mazungumzo yake na kwa sababu shetani alivaa mwili wa nyoka, kwa hiyo aliona mazungumzo yake na shetani kwamba ni ya kawaida. Hakujua impact yake, hakujua madhara yake, lakini madhara yake ndio sisi tunakabiliana nayo mpaka leo, na gharama yake imeonekana ni kubwa sana, kwa sababu ilikuja kumgharimu Mungu kuacha enzi na mamlaka. Kwa maana hiyo, ninaposema kwamba usimtazame shetani kwa mtazamo wako, ninajua ninasema nini. Kwamba ninajua kabisa kwamba kwa siku na saa usiyodhani unaweza ukajikuta ushakuwa mtu mwingine bila wewe mwenyewe kujua. Historia ya maisha yako ya wokovu ama ya safari yako ya mbinguni ikabadilika pasipo wewe kufahamu. Ukajikuta kwamba ulikuwa na historia ya kwenda mbinguni, lakini sasa umejenga historia ya kwenda jehanamu bila wewe kujua, kwa sababu ulimtazama shetani kwa mtazamo wako. Tukawa na ya pili, tuka yake tukasema chochote unachokitazama chaweza kuwa kikwazo. Kwa sababu tumesema vikwazo ni uumbaji wa Mungu. Anatumia wanadamu, niweka vitu vitatu: wanadamu, hali na watu. Sorry, wanadamu, hali na mazingira. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo ni vitu vikubwa sana ambavyo shetani huwa anavitumia. Kwa hiyo tukisema kwamba anatumia watu, anaweza akakutumia wewe mwenyewe na ukajiharibu wewe mwenyewe. Sio lazima atoke mtu kutoka mbali. Wewe mwenyewe shetani akishakuja na silaha yake moja tu akaiingiza ndani yako, silaha hiyo utaishika kwenye mkono wako mwenyewe wa rohoni na utajipiga nayo wewe mwenyewe. Kama ni panga atakushikizisha. Mnakumbuka tulijifunza kuhusu gani tunashika mapanga. Nikasema mnaweza mkawa tukawa kanisani, labda niwakumbushe kama msahau. Maana sasa na nikasema tutafika mahali nitawakumbusha. Nikasema kwamba silaha anazotumia shetani ni vile vitu ambavyo matendo, kwa lugha nyepesi. Biblia imesema katika Wagalatia sura ile ya 5 kuanzia mstari wa 17 na kuendelea kwamba enendeni katika roho ndipo hamtaweza sasa kuzitimiza tamaa za mwili. Na matendo ya mwili ni haya, yakaanza kuwekwa pale. Sio yote yaliyowekwa pale, lakini yako mengi. Na akasema kuhusiana na matunda ya Roho, tunda la Roho Mtakatifu. Sasa katika yale ambayo yaliyoandikwa kuhusiana na matendo ya mwili, hizo sasa ndio silaha ambazo anazozitumia, ambazo nilisema wakati huo nikifundisha, tulikuwa kwenye swala la ngome.
Silaha zinazotumika ndani ya ngome ya adui. Nikasema kwamba zile ni silaha, nikatoa mfano wa watu walioko ndani ya chupa, wameokoka lakini wako ndani ya chupa, wamefungiwa huko. Watu hao wameokoka lakini bado wanatenda dhambi, bado wanasema uongo. Sasa mtu huyu ameshikishwa silaha ya uongo mkononi mwake inaompiga ye mwenyewe na kumuumiza ye mwenyewe. Kwa hiyo mtu huyu anayefanya uzinzi akiutumia mwili wake ameshikishwa silaha hiyo. Kwa hiyo anafanya kile kitendo mwenyewe na anajimaliza ye mwenyewe bila kujua. Kwa hiyo chochote ambacho utakachokifanya wewe inakuwa ni umeshikishwa silaha. Katika ulimwengu wa roho umeshika silaha, lakini unajipiga nayo wewe mwenyewe. Kwa hiyo ndio hapo tukasema kwamba chochote ambacho unachokitazama kinaweza kikawa kikwazo kwako. Na anaweza akamtumia mtu, na mtu yule anaweza kawa wewe mwenyewe, akakusikizisha silaha mkononi mwako. Sio lazima mtu mwingine ashike panga kukukata, wewe mwenyewe ukachukua panga ukajikata. Hamjaona watu wanachukua sumu wanakula? Hamjaona watu wanajichoma kisu wenyewe? Hiyo ni katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo katika ulimwengu wa rohoni vinafanyikaga hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa unakuta unaingia kuanza kufanya vitu ambavyo havistahili, kwa sababu tayari ulishatumika wewe mwenyewe kama silaha ama kikwazo katika maisha yako. Kwa hiyo kwa yale ambayo utakuwa umeyatumia, silaha uliyoishika inakuzuia wewe sasa usiende, inakuzuia wewe usipende. Kama kuna mahali ulikuwa unaelekea, tayari safari yako imesimama, hautaweza kwenda. Hajahusika mtu, hajahusika mazingira, yani hajahusika mtu wa pili, hajahusika mazingira, haijahusika hali iwayo yoyote. Ila kwa wewe kushika silaha ile ndio utaitengeneza hali mbaya katika maisha yako. Utayatengeneza mazingira mabaya katika maisha yako, ndio yataanza kujionyesha sasa. Lakini unakuwa wewe mwenyewe umehusika. Si ama la tatu ambalo tulisimama nalo, tukasema Mungu ndio hufungua milango. Amina. Tukasema katika vikwazo tunamhitaji Mungu. Hatuna uwezo wa kujiondoa katika vikwazo. Ukishanaswa katika mtego huo, hakuna ujanja wa kibinadamu wala akili ya kuzaliwa wala elimu ya darasani inayoweza kutumika. Hapo ni Mungu peke yake aweze kusimama, na hapo ndipo utakapoweza kutoka mahali pale, na tutaiona hiyo kule mbele tutakapokuwa tunajifunza. Kwa hiyo tukasema kizuizi kiko kwenye uwezo wako, kwa sababu vizuizi huwa vinawekwa wakati mwingine ni kwa ajili ya kukukagua wewe ili uweze kupita, wakati mwingine vinawekwa kwa ajili ya usalama wako. Kwa hiyo bado viko kwenye uwezo wako, kwamba nikitengeneza mambo yangu, na nikatoa mfano siku hiyo wakati tujifunza kizuizi, nikasema kwamba okay, traffic wanasimama barabarani, ama wale maaskari wanalindaga magendo yasipitishwe, wanaweka roadblock barabarani. Nikasema okay, ili mimi nisiwe na taabu na ile roadblock, najua kuna kizuizi kimewekwa mahali fulani. Kwa hiyo ili mimi nisiwe na taabu na wao, ina maana mimi nisibebe magendo. Kwa hiyo si iko kwenye uwezo wangu hiyo. Kwa hiyo ni mimi kufanya maamuzi kwamba nitabeba nikamatwe ama sibebi nisikamatwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kikwazo kiko nje ya uwezo wako. Kikwazo ni mtego ambao kwa sababu unatumia asilia, vitu asilia ni vitu ambavyo hutaweza kuvigundua. Kwa hiyo mfano wake halisi ni wa Hawa na Shetani, kwamba hapo hapo wametoka kuambiwa, Adamu ametoka kuambiwa hicho, na hapo hapo jambo hilo limefanyika. Na kuna siku nilikuwa nikifundisha, sijui ni somo gani sasa, lakini nikasema kwamba Hawa pia alisikia. Sio kwamba aliambiwa mtu kwamba ni Adamu peke yake aliambiwa. Kuna watu wengine wanafundisha wanasema kwamba Hawa alidanganyika kwa sababu hakusikia lile neno. Hawa alisikia. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza, huo mstari wa 26, 27, 28, hapo anapozungumzia kuhusu uumbaji sasa, hazungumzii kuhusu kumfinyanga mtu, anazungumza habari ya kuumba. Biblia inasema kwamba Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. Amen. Kwa hiyo alikuweko, ila mwanamke hakudhihirishwa katika ulimwengu wa damu na nyama, lakini katika ulimwengu wa rohoni alikuwepo, na alikuwa amehifadhiwa ndani ya mtu huyu ambaye ni mwanamume. Na ndiyo maana wakati wake ulipowadia, ndipo Mungu hakustruggle wala hakwenda kwenye udongo tena, alichomoa mbavu, kwa sababu tayari udongo ulishafinyangwa. Alichomoa tu mbavu ya Adamu na mwanamke ndo akawa pale. Kwa hiyo mwanamke alikuwa na historia akijua nini ambacho kinafanyika, kwa sababu wakati akiumbwa, agizo la kuilima nchi na kuitunza aliifahamu na aliijua. Amen. Kwa hiyo akaishi katika haya. Kwa maana hiyo, maanake ni kitu gani?
Maanake ni kwamba chochote ambacho ni kikwazo ama kimefanyika kuwa kikwazo katika maisha ya mwanadamu, hautahitaji kitu chengine kiwacho chochote. Hata kama una ufahamu mkubwa na mpana kiasi gani, hapo ndipo panapohitaji mtu kushuka na kuikabili neema ya Mungu iweze kumuondoa hapo. Kinyume na hapo, hicho ni kibano, tutaona huko mbele, ni kibano ambacho ni kibaya sana. Amen. Ni kibaya sana na tutakielezea kule mbele. Lakini katika kuondoa, kumaliza ama kuweka vizuri yale tulijifunza wiki iliyopita, tukasema kwamba namba 4 ni kwamba hiyo ni vipengele ambavyo tuliangalia. Namba 1 ndio hiyo, usitazame shetani kwa nini kwa mtazamo wako. Namba 2 ndio tukasema chochote kinaweza chochote unachokitazama kinaweza kawa kikwazo. Namba 3 ndio tukasema kwamba Mungu ndio hufungua milango. Maana yake ni kwamba tunamhitaji tunapokuwa katika vikwazo. Umeshikiliwa mahali, unahitaji msaada na huna msaada mwingine utakaoweza kupata isipokuwa kwa Mungu. Kwa hiyo namba 4 sasa katika hiyo ambaye nilizungumza kwa kidogo sana, pamoja na kwamba kuna vitu nilivitaja 7, sijui ni 8 sijui ni 7, lakini tukafanya tu maombi. Ninataka sasa nivizungumze. Bwana Yesu asifiwe sana, ili kuweza kuingia katika maombi vizuri kwa kina. Hatua ya ama eneo la 4 ama namba 4 ni hatua zile hatua 7, ni 7 ambazo nilisema ni hatua 7 ambazo zinafanyika kwa mtu hadi mtu huyu kuharibiwa. Yaani akafika ile point ya mwisho, akafika Mbeya. Sasa ndio hizo tunataka tuziangalie kwa haraka haraka. Ya kwanza tulisema kwamba, maana nilizitaja, nikasema kwamba mtu anafika mahali anajiona kuwa hawezi, kwamba inapofika mahali kikatumika kikwazo, kiwe ni cha mwanadamu, kiwe ni cha mazingira, kiwe ni cha hali, humfikisha mtu mahali pa kujiona kwamba hawezi. Mwanadamu anaweza akakusema kwamba huwezi, huyu utaweza hii, akakusemea maneno ambayo ukaona kwamba mimi siwezi. Kwa hiyo tayari ametumika. Na kama ni hali, unaweza ukaangalia hali yako ya kimaisha na ukasema hapana, mimi siwezi kufanya hili. Unaona? Na mazingira pia, unaweza kukaa katika mazingira ambayo unaambiwa fanya hivi, lakini ukiyatazama mazingira yanakuambia huwezi kufanya, kwa sababu hapa ndipo palivyo hivi. Watu hapa hawaokokagi. Hapo ukiangalia unaona hata nyumba zenyewe zimejaa ni za nyasi, hakuna nyumba ya bati hata moja. Unaambiwa kuna wachawi hapa mahali. Watu hakuna mtu anayeokoka hapa. Mtu akijaribu kuweka nyumba ya bati tu anakufa. Na wewe unasikiliza sasa yale mazingira, kwa sababu umeyaona mazingira kwa macho yako, yamekuhubiria, unasema kwa kweli siwezi. Kwa hiyo unajiona ya kwamba huwezi. Lakini kinachotakiwa ni nini? Katika uumbaji wa Mungu alivyotuumba akatuingiza katika wokovu, alirudisha ile nguvu ya kuweza ndani yetu. Yaani huyo ndio mtu aliyeokoka. Maanake ni kwamba mtu aliyeokoka hapashi kusema siwezi. Ikifika mahali ukajiona ya kwamba huwezi, tayari fahamu leo kwamba kuna kikwazo kimekushikilia. Kwa hiyo fahamu wewe ni mmoja, ni muhangwa, mlisema victim ni muhanga, muhangwa. Muhangwa sijui muhanga. Muhanga. Tayari fahamu wewe ni victim, ni muhanga wa kikwazo. Kuna kikwazo. Sasa sijajua kitakuwa ni kikwazo kilitumika nini katika hivyo vitu vitatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipoenda Malawi kwenda kufanya kazi, nilipotumwa kwenda Malawi kufanya kazi, nilifika mazingira yalinihubiria kwamba haiwezekani. Hali ikanihubiria haiwezekani. Watu, yani kule vilitumika vyote vitatu kwa wakati mmoja, alafu ni mgeni. Kwa hiyo hali ilinihubiria kwa sababu watu hawajui Kiswahili na wengi wao pia Kizungu hawajui. Sasa mimi sijui Kizungu, lakini hata kile cha kuombea maji ningesimama nacho. Sasa kule hata hicho cha kuombea maji wengine katika eneo ambalo nilikuwa nimeenda hawakijui, wanataka lugha yao. Kwa hiyo ile hali ya kule ikanihubiria hawezi, kwa sababu sijui lugha yao, siwezi hata sijui wanasalimianaje. Mazingira yakanihubiria, akanambia huwezi kuhubiri hapa, hapa ni wachawi. Na wale ndio walikuja live. Si niliwaambia jinsi ambavyo lori iligonga dirisha inakuja kunigonga. Kuingia tu kwenye maombi kwanza, akacha tena akasema, aha, wewe umejifanya unataka kushindana na mazingira, subiri tutakuonyesha. Tu wakainuka. Ndio akataka kunigonga, lori kaja shu,